Imagine nagharimia kila kitu, lakini maajabu nimepewa notice
Eh. Umepatiwa notice na nani? Landlord.
na mwanaume.
Bwana yako anakupatia notice aje?
Eh,
Vipi?
nijipange nitoke.
No way. Notice ya miezi ngapi?
Hajaniambia ni miezi ngapi, ameniambia tu nijipange.
Kwa nini anakupatia notice?
Sijui,
Umefanya nini, Lydia?
imagine hakuna
Mmekuwa pamoja for how long?
11 years.
So notice ni ya nini? Anakwambia amechoka na wewe?
Eh, anasema ametoka na nini.
How is your marriage, Lydia? Ndoa yako iko vipi?
Imekuwa mzuri,
Punguza sauti ya redio mazima, please.
imekuwa mzuri. Sasa imekuwa nilifikiri kwenda nyumbani, mama yangu alifariki, so hakufurahia.
Hakufurahia wakati ulipokwenda kumzika mamako?
Nikishamzika nikisharudi sasa hakufurahia, hakutaka niende.
Okay. Why?
Sasa wakati nilirudi, kabla nirudi,
Na mbona yeye kwanza kwenda kumzika mamake, mama mkwe?
alikuja, lakini sasa unajua after 40 days tulirudi nyumbani.
O, uliketi kwa mama for siku 40.
Tulishamzika tulirudi, nilirudi Nairobi, nikakaa Nairobi for 40 days.
Okay. Okay.
Wakati nili 40 days nilirudi tena nyumbani,
Ye bwanako yuko wapi na wewe uko wapi?
tako hapa Nairobi.
So unasema ulirudi Nairobi, unamaanisha nini?
After kumzika nilirudi Nairobi, tunaishi Nairobi, tukakaa 40 days, nikarudi reserve.
Yes. Okay. Okay, Yes. Nyumbani.
Yeah.
Nimekupata sasa. Yes, yes.
Sasa kurudi hiyo reserve hakutaka,
Kwa nini?
sijui, sikuelewa ni kwa nini.
Na wewe ulikuwa umeenda kufanya nini after 40 days?
Kutembea tu,
Ulienda peke yako ama na watoto?
nilienda na masista zangu na sista mama yangu, kila mtu alikuwa anarudi.
Okay,
Sasa wakati ile harakati ya kurudi Nairobi, akanitumia SMS akaniambia nijipange.
Ai. Unafanya kazi, Lydia?
Mi nafanya kazi
So what is your plan, Lydia? Umepangaje?
sasa. Mi napanga, nilikuwa napanga nijipange kivyangu, nijue venye nitaishi na watoto wangu.
Ai, lakini ni mwanamume gani anapatia mke wake notice?
Imagine anipea notice na mi ndio nalipa nyumba, mi ndio nanunua food, kila kitu kwa nyumba, na anapea notice.
Ah. Eh. Na kwa nini yeye ashughuliki kama baba mwenye nyumba?
Sielewi, although anaendanga kibarua kibarua. Sasa yeye shida yake ni akipata pesa anakuwa mhashi kwa nyumba, so ndio nisimuulize chochote.
Akiwa na pesa kelele.
Kelele kwa nyumba ndio usiongee chochote, usimuitishe chochote, usimuongeleshe chochote.